Akawapa watu wakala, kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia.
Amen. Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili sura ya pili
sura ya pili mstari wa kwanza utamalizia kwa 8.
Tamalizia ngapi?
8.
Haya, Wafalme wa Pili mlango wa pili tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli, Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Akatoka Gilgali. Ukuwe na pointe fasi ya kwanza Gilgali.
Akatoka Gilgali pamoja na Elisha. Namba 2, Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Yes. Yes.
3, Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuweko Betheli wakatoka kuonana na Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Utamaki mali ya pili Betheli.
Akasema, naam, najua, nyamazeni.
Yes.
4, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Akamwambia nini tena? Yes.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Nao wakafika Yeriko.
Maki fasi ya tatu ni Yeriko.
Haya, 5, basi wana wa manabii waliokuweko Yeriko wakamwambia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako? Akajibu, naam, najua, nyamazini. 6, Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakaenda mbele wote wawili.
Maki sehemu ya nne Yordani.
7, basi watu 50 na wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Yeah.
8, Eliya akalitua vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili walivuka pakavu.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nataka nizungumzie neno ambayo inasema vipindi katika maisha ya Mkristo. Amen. Ama nyakati katika maisha ya Mkristo, ama wakati ambayo Mkristo ama muamini anapitia katika maisha yake. Amen. Maandiko inasema palikuwa mtu alikuwa anaitwa Eliya. Eliya alikuwa nabii wa Bwana, ingawa maandiko haimention, haioneshe ukoo wa Eliya. Eliya katika Biblia haeleweki alitoka katika ukoo gani. Amen. Maandiko ina mention mara moja Eliya akaonekana. Eliya alikuwa nabii ambayo alifanya mambo mengi. Ilifika wakati alikuwa analilia Bwana ya kwamba pana, mambo ambayo ninapitia inatosha sasa. Uniache mimi niende yangu, niache nikufe. Nachoka kuona haya mambo. Kwa maana wakati wa Eliya mfalme pamoja na mke wake Yezebeli walimsumbua mpaka Eliya alikosa amani. Amen. Jina Bwana libarikiwe. Alipokosa amani, kilio chake kubwa ilibaki ni kumlilia Bwana kwamba uniache nifariki. Amen. Nataka nikuambie katika maisha kuna wakati mwingine pia maisha inakupiga mpaka unaanza ona heri kufa kuliko kuishi. Mungu asaidie sana. Wakati mwingine inatufikia katika maisha tunasema kwa nini ninaishi? Madeni ni huko, Ni huko familia wanakwambia hivi, wakati yote unakaa unajiuliza maswali, kwa nini ninaishi? Wakati mwingine unaweza kuwa Nairobi unaanza sema, Mungu, afadhali nirudi yangu ushago, kwa maana Nairobi maisha hii inanipiga mpaka sina tena matumaini. Acha nikwambie, matumaini iko bado. Amen. Ingawa unapitia maisha magumu, usiwahi kukata tamaa. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Eliya akakata tamaa, akaona haiwezekani tena katika maisha yake. Mungu akamwambia, basi ninasikia kilio chako, mimi nataka nikuchukue. Katika hiyo Wafalme wa Kwanza tulisoma 19:19. Mungu akamwambia, nataka uende sehemu Eliya, utakutanana na mtu anaitwa Elisha, nataka umupake mafuta mahali pako. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Eliya akatoka akaelekea sehemu ambayo palikuwa Elisha. Alipofika sehemu palikuwa Elisha, alikutana na Elisha, alikuwa anafanya kazi ya kulimisha ng'ombe. Amen.
Amen.
Alikuwa kwa shamba. Sijui kama kuna mtu alishaona kwenye wanalimisha ng'ombe.
Mhm.
Amen.
Amen.
Yes, wanafungaka ng'ombe vitu kisha eko na kokota. Kuna kitu na kokota ambayo inasaidia. Unaona mara mingi watu wa shamba wale ambayo wanakuwa na mapesa zao wanalimisha na matrakta, wengine wanalimisha na vitu mingi mingi.
Mhm.
Lakini wale ambayo wakati mwingine kwa ushago hawana ile uwezo sana, unakutana wanalimisha na ng'ombe. Amen.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Elisha alikuwa nayo. Pale Elisha alikuwa hajulikani. Watu wa katika hiyo mji walikuwa wanajua Elisha ni mlimai. Amen.
Amen.
Kuna wakati mwingine watu wanapotazama hawaoni kile iko ndani yako, ni Mungu anajua kile iko ndani yako. Amen.
Amen.
Wakati mwingine usijidharau, kwa maana kuna wale watu wanapenda kujidharau. Mimi nilikuja kusindikiza watu duniani, mimi ndio wale ule wa kulialia, mimi ndio ule wa kuhangaika. Acha nikwambia, usijione wewe hufai. Wakati mwingine unaweza jiona mlimai, Mungu wako anakuona president.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Wakati mwingine unaweza jiona wewe huwezi, lakini Mungu anakuona wewe ndio msaada wa familia kesho. Kwa maana Mungu ana uwezo wa kuchukua mtu kama Petro, hakusoma, hajui chochote, mvuvi ya samaki, lakini Mungu ana uwezo wa kumuinua kumfanya mvivu wa watu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Usijione wa bure.
Mhm.
Mungu akasema, akaambia Yeremia nini? Kabla haujakuwa katika tumbo la mama lako nilikujua na nikakutakasa, nikakufanya nabii wa mataifa.
Nilikuchagua. Eh. Mhm. Taifa.
Usijione wa bure. Wakati zote usitike mtu akudharau.
Kabisa.
Amen. Wakati mwingine tulijifundisha hiyo kitu, kubali tu. Wakati mwingine sio. Hata Biblia inasema kuna wakati wa kunyamaza na wakati wa kusema.
Kuongea. Yes.
Amen.
Amen.
Usikubali mtu aendelee kukuponda, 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 kukufanya huna wa maana. Wakati mwingine kama ujipatie nafasi, hakuna mtu atakupatia nafasi.
Kabisa.
Wakati mwingine kama ujitafutie nafasi, hakuna atakaye kukupatia nafasi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Alikuwa analima, analima pale. Eliya akafika. Maandiko inasema hakufanya mambo mengi. Akachukua koti alikuwa na akamtupia.
Mhm.
Ilipomgusa tu akasema Akaanza sikia ndani yake, hapana, kuna kitu inanigusa ambayo ni tofauti, ambayo sijawahi sikia.
Mm.
Amen.
Kabisa. Eh.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha nikwambie, kuna wakati Roho Mtakatifu inaweza kugusa, inaanza kupatia emotion fulani, inaanza kupatia maono fulani, unaanza jiuliza, ni kama mimi niko nasikia sasa vile niko na wito. Amen. Kuna wakati mwingine nafika unaanza jisikia ni kama Mungu ananiita nifanye ushemasi.
Amen.
Ni kama niko najisikia sikia naanza lamuka asubuhi nipanguze kanisa.
Mm.
Niko nasikia tu nikuwe kumadhabahu nihubiri. Niko nasikia sasa vile kuna maneno ya unabii.
Mhm.
Sikia nikwambie, mguso ya Mungu ni tofauti na mguso wa wanadamu. Mungu akikugusa analamushaka viliolala ndani yako.
Mhm.
Amen.
Amen.
Nguo ya Eliya ilipogusa Elisha, wito mara moja inaanza waka ndani yake. Akakimbia akamwambia Elisha, Eliya, subiri hapa, mimi naende kwa nilage wazazi. Eliya akamwambia, nakufanya nini?
Mm.
Nini ambayo wewe uende kama utaenda. Amen.
Amen.